Tangu siku hiyo tumekuwa na amani. Baba, naomba wakati huu kiwanja huu. Asante.
Wako wadhaifu, twaja kwako Latifu.
Tunaweza kuketi, tunaweza kuketi viongozi. Haya, magharibi tumbo ya.
And if you can confirm, you will get that my good friend Mheshimiwa Ayub Savula is not a deputy party leader. So I don't know why do we keep on asking that. No, the directions and the directive of a party and the discipline of a party, it is given by the party leader. And our party leader is the symbol of unity. And our party leader said we are in OKA. So we expect all of us, both levels of leadership, to respect that, and we are in OKA.
You cannot be in ANC on the one hand and reject OKA until the party has so resolved. The decision to join OKA was a party decision, and that particular position has not changed. I listened to Savula speaking. To me, he looked confused, like he wanted to have his cake and eat it too. Ameenda, mguu moja bado iko. Sisi we are telling him what he has said is good enough. He has demonstrated he is disloyal. He has abandoned us. Wacha aende, kwa heri, tumesema safari salama.
So let's not look at as if we are narrowing to Mheshimiwa Savula.
Savula. True.
What we are saying is all those people who were disloyal yesterday, the party leader gave direction by saying that we have the freedom of association, we have the freedom of expression, but whoever will do anything that go contrary to the morals of the party is going to face disciplinary.
All those who purported. Yes. To the party policy.
And how is the disciplinary done in a political party? We have the Internal Dispute Resolution Mechanism, IDRC. We will be guided. They will take over, and then action will be followed.
As a party, we were appalled by resolutions purportedly orchestrated by the so-called Luhya Council of Elders under the patronage of Mr. Francis Atwoli, the Secretary General of COTU. The said resolutions are null and void insofar as they seek to usurp the legitimate and democratic right of the electorate to freely choose whoever they prefer for the various seats in 2022. Even more laughable and absurd is an attempt to impose Raila as the region's preferred presidential candidate, a resolution that is not only wishful thinking, undemocratic and outrageous, but also delusional and misguided on the part of Atwoli and his ilk. We urge Atwoli and Oparanya to desist from undermining Musalia Mudavadi in his own backyard and behaving like errand boys on a mission to impress their political master for selfish ends. The exit of Honorable Ayub Savula and Honorable Oku Kaunya during the ODM rally yesterday is no big deal. The NC has taken in stride the happening and wishes them well in their new parties.
Katika research utakumbuka kwamba research ilifanyika, na katika research ya kwanza pia Oparanya si hakukuwa. Oparanya pia alihusika. Lakini kwa wakati huo nambari yenye alikuwa kila mtu anajua. Na katika ripoti hiyo walijaribu kumlinganisha kwamba yeye na Wetangula walikuwa sawa. Lakini kwa saa hii jamani, unahitaji kulinganisha Oparanya na Wetangula? Hapana. Tukiulizana tu wazi, unawezekana kweli kulinganisha wawili? Hauwezi, kwa sababu yeye amekuwa waziri, amekuwa governor miaka 10, amekuwa chairman Council of Governors, na saa hii ni deputy party leader, na tunajua katika serikali inakuja ya Azimio atakuwa mtu wa usemi. Tuko kwenye michezo na mchezo huu wa kisiasa. Katika hatamu ya miaka 5 Mudavadi alipewa nafasi ya kupigania interest za Mluhya katika serikali yoyote. Sasa tunasema ye bado ni mtoto wetu, ye bado ni wetu. Lakini kwa kipindi hichi sasa ambacho kinaanza, ule mtu sasa jamii inamtuma kirasmi ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na tunasema ikiwezekana ingelikuwa vizuri waungane wafanyie kazi pamoja. Hatutenganishi undugu.
Lakini tunasema uungane pamoja. Na ni kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu imeonekana wazi. Uhitaji kuwa profesa ndio ujue kwamba Kenya hii mirengo ni miwili. Ningependa kueleza kwamba sisi tunakosoa Profesa Anangwe kwa matamshi aliyotoa juzi kuhusu mkutano ambao ulifanyika Bukhungu. Tunavyoelewa ni kwamba kwa muda wa miaka 5 iliyosawia, sisi watu wa Mulembe tulikutana Bukhungu tukamteua kinara wetu akiwa Musalia Mudavadi kunegotiate ama kushughulikia masuala ya watu wa Kakamega County na Waluhya kwa ujumla. Lakini miaka 5 imekamilika, tunachoona ni sisi tunatengwa. Ndio maana watu wa Western waliamua tena kwa umoja warudi Bukhungu kumteua gavana wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, ambaye tuna imani na yeye kwamba yeye kwa sasa ndiye anatosha kupigania haki zetu na maslahi yetu katika serikali ambayo inaenda kutengwa ya Right Honorable Raila Amolo Odinga. Yeye bado ni mtoto wetu, yeye bado ni wetu. Lakini kwa kipindi hichi sasa ambacho kinaanza, ule mtu sasa jamii inamtuma kirasmi ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na tunasema ikiwezekana ingelikuwa vizuri waungane wafanyie kazi pamoja. Hatutenganishi undugu, lakini tunasema waungane pamoja. Na ni kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu imeonekana wazi. Uhitaji kuwa profesa ndio ujue kwamba Kenya hii mirengo ni miwili.
Sote tunajua Governor Oparanya ndio governor wa Kakamega, pia amekuwa kiongozi wa kitaifa kwa nyanja mbalimbali. Kisha katibu wa COTU anaongea kwa nafasi yake kama kiongozi wa wafanyikazi, yeye ambaye ana uwezo wa kupeana mwelekeo kwa wananchi, atupe mwelekeo jinsi ambavyo tunaweza kutembea katika siasa inayokuja. Kwa hivyo tunataka kumwambia profesa, lazima pia wewe uheshimu ya kwamba hawa wako na nyadhifa zao za uongozi na wako na usemi mkubwa.
Tungependa watoto wetu wasambaratike. Kila mtu tunataka akuje kwa nyumba yetu ya ODM hapa Kakamega, na sisi wote tuongee kwa sauti moja kama watu wa Kakamega. Watu ambao wako kwa ANC, wenye wako kwa party zingine hizi ndoko ndoko, nataka kuambia farasi hapa ni mbili. Farasi ya kwanza ni Raila Amolo Odinga, farasi ya pili ni Ruto. Na sisi Kakamega hatuungi Ruto, tunaunga Raila Amolo Odinga.
Sisi mkutano ambayo imekuwa hapa hivi juzi hivi majuzi, tunasema kwamba tumeamua na Waluhya, kiongozi wetu ni Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Kwa hao wakubwa ambao wamesimama kura, ni farasi ni wangapi? Wawili. Na wakitaka vizuri watuamshie hiyo kiwanja wapi? Kiwanda ya wapi? Ya Mumias. Kwa sababu sisi tunaumia kwa sababu ya hiyo nini? Kiwanda.